Anamkiss.
Ni mtoto wake.
Anapenda Ni mtoto wake.
Na anampenda. Nimesoma ni mtoto wake.
Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa.
Naweza taka nikuwe mama, nibebe mimba miezi 9, nisikie venye wanawake wengine wanasikia, but I'm doing a charity work. You see the work I'm doing? Ama uoni? Yeah? Why are you doing this for me? Mbona unanifanyia hivi? In fact, you gave me a good name. I now I'm called Mama Sheila. Kama singekupata ningeitwa tasa. Ningetukanwa huko nje. Ningeitwa majina zote. But you came and gave me hope.
Hi guys. Hi guys, manzi. Welcome to Kito Smart KE TV. Nasema asante. Mungu awabariki na azidi kuwabariki sana. Tumekaa kaa hapa mtu akanichekesha hapa. Acha ninyamaze. Okay. Ako wapi? Leo atashilana anacheka. Kuna mtu amenichekesha hapa. Kuna mtu amenichekesha hapa na sitaki. Okay, dawa. Tafadhali dawa. Dawa za kienyeji. Unajua mimi nawaambia mnadhani ni jokes. Mimi nawaelezea tu vizuri. Kuna watu hapa sitaki kuongea. Lakini wewe jua kama uko na tatizo lolote la tumbo, la nini, dawa mimi niko nazo. Una nguvu za kiume, yani mimi niko na dawa zenye naweza kupea uweze kuwa mtu mzuri.
Kito, kuna mtu ajui nguvu za kiume.
Yes?
Hebu mtu ndio ujue una nguvu za kiume, inafaa ufanye nini?
Oh, kama mtu kukujua hauna nguvu za kiume.
Utajuaje una?
Kama hauna nguvu za kiume, mwanaume kama hauna nguvu si kunyimana. Si kunyimana. Kama mwanaume hana nguvu za kiume, anaendanga dakika moja. Wewe unajua kwenda dakika moja ni kufanya nini? So yeye anajua hii mambo na pati. Na pati.
Kito. Hapana, ni venye na motivio bakapaneka amenichekesha.
Naongea kwa sababu kwani beki saa 3 inafika, beki yako wapi?
Ndio ule huko anashuka.
Oh, ndo pikipiki inaingia hapo. Ah, ndio hiyo pikipiki imefika hapo.
Kuja tu hivyo.
Oh, nimeona ingine.
Ndio ule huko ndio anashuka.
Kwamba kuanga na gari na sisi hatujui kama anakuanga na gari. Beki anaweza kuwa anakuanga na gari, si ndio?
Sasa Kito.
Niko fiti sasa?
Sasa kama
Hey. Kito. Sir, mom, we need to talk.
we need to talk.
A serious talk.
I'm here. Niko hapa.
Akae wapi direct?
Anza akae side nyingine.
Kuja ukaa hapa.
Mimi nikae hiyo side. Na hii kiti ni fupi.
Yeah, kuja ukaa hapa. Ama kuja ukaa hapa.
Wewe ndio mkuu.
Kuja ukaa hapa. Acha nikuweke hii tu mapema mapema nikuweke.
Kito, umenitia mamangu nimwambie nini?
Si aende na wewe. Wewe umeniambia kuna maswali unataka kumuuliza.
Niko na maswali nyingi za kumuuliza lakini amefika hapa nikakuwa blank.
Basi sasa muulize kwa sababu kuna maswali umeniuliza, mimi nikakwambia mimi siwezi kujibu hiyo maswali. Sawa? You are here. Muongeleshana za mother day. A daughter.
Niko hapa. I'm here. By the way, Kito, asante.
Asante. Wacha mimi niwapee time.
Asante. Amefanya kazi poa.
Hiyo maswali mimi si hapo kujibu na sababu kuwa hapo.
You should be there.
Muulize any questions.
Ameenda ametuacha. Mom. Okay. First and foremost, kwanza kwanza kabisa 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 kabisa, you're good.
Yeah, I'm very good.
Number one, I'm sorry for stressing you out. I shouldn't stress you out.
No. But usifeel guilty.
But,
Huh?
Mom, don't you think at some point kuna vitu zingine unafanyanga zenye zinani hurt?
Kama hiding the truth from you.
Mom, why did you hide it from me in the first place?
No, like I no, like when I decided not to tell you, I never meant no harm, by the way. No, it was to protect you. No, alafu pia sikujua hii issue yote ingekuwa hivi. Unaona? Nilikuwa fikiria tutaishi life yetu tukiwa tu tukiwa sawa.
Mom, ukuwahi hivi chini ukafikiria that there was a day. Mom, unashindanga umeniambia there is nothing that is hidden for too long.
Yeah, I know.
It was hidden for more than 10 years, 15 years, up to 17 years. But mom, eventually ina come out. Ukuifikiria kuna siku itai come out, na ukuifikiria itani trigger in which way?
Yeah, actually sikuwa nimeka in mind ita happen very soon, but nilikuwa inajua in one way or another kuna siku nitakwambia.
Ita happen. Ulijua utaniambia.
Yes.
Mbona ungeniambia earlier? Wanasema the earlier the better. Mom, mbona ungeniambia mapema?
No, you are still young.
I'm not
Alafu pia sikuwa na gather, sikuwa na hiyo strength ya kugather hiyo information yote nikwambie. Do you know that? Eh?
Uko ni ya kugather kuniambia.
Hiyo strength yote sijui nitaanzia wapi. Unajua, do you know hata it wasn't by the way, it was never meant for you to know it. Ilikuwa inafaa nikufe nayo hivyo.
Mom, aje sasa, mbona don't you think I have that right as your daughter?
Yeah, I know.
The one
Hata by the hata ungekuja uniulize, "Mam, niambie kulikuwa aje ndio happen hivi." It wasn't an easy situation. Hata mimi acha nikwambie, aya, it happened like this.
Hata unaangalia unashindwa kujiexplain, mom. Unashindwa kujiexplain.
Hapana, mi sahii kenye nimesema, whatever happens it happen. Si already sha happen. Yeah? Si ndio?
Unataka kujua itanigonga in which way? Unataka kujua after that uli, uku, yani hata you are not there at least to be by my side uniambie, "Sheila, this."
Aya,
Haukuwahi take that chance since the first day yote ili come up. Umeishi kuni pressure kujua baba ya Liam ni nani, lakini wewe utaki like hukuwahi niambia I have a dad, number one. First and foremost, hukuniambia I have a dad.
Alituacha, Sheila alituacha. Already nilikuwa na stress za kuachwa. Ni ukijua vile nimestruggle na nyinyi.
Mom, I know ume struggle.
Unajua vile nimestruggle?
Unajua ume struggle. Najua ume struggle, lakini kwani ungeniambia at least you have a dad somewhere?
Aya.
Okay, let me say this, and I'm sorry to say this, mom, and I'm sorry to say this hata kwa mafans wa Kitoo. What if ningeenda huko hivyo nje niseme life imenichapa, I get this sponsor, afa nipate ni my dad? Nani tunge blame hapa, mom?
By then swali mzuri. That's a very good question.
Tunge blame nani?
It's a very good question. It's a very good question. It's a very good question. Huyu mtoto angeenda huko nje ajipata ana date baba yake.
No, nayo inge happen hivyo cause mimi nilikuwa najua nayo haiwezi happen. Uliona, he's a
Unasema haiwezi happen.
Hakuna kama
big man.
Mom, it happens.
hiyo.
That is a big man.
Angejipata ana date baba yake.
No, Kito, let me ask you. These girls that have sponsors out here, do they date young men? They are old people.
Ni story mingi umeongea, ni story mingi tumecover, unapata mtoto ana date baba yake.
Yes, mom.
But
What if
Bila kujua.
inge happen hivyo, inge happen hivyo. Inge happen hivi.
Kito, mimi sidhani kama naongea kitu na mamangu tena.
Hebu kaa hapa nikwambie. No, si you want to know the truth? Hebu keti hapa. Si you want to know the truth? Si ndio? Si nimekuja hapa nikaambia uko in good terms.
Mom, kwa nini una I'm in good terms.
Eh.
I mean no harm, mom. Like, mi sitaki kun
Aya, Sheila. Sikiza, iko hivi. Eh? Sheila, hata mimi nilisacrifice ndio ufike hapo penye uko.
Najua.
Yes, sikatai I'm not your real mom. For once hukujai niuliza what happened to your real mom.
Ningekuuliza je na sikuwa najua. Ah,
Aya, hiyo nini process yote na kunanyesha.
what? Tunaenda step by step, mom.
Kunanyesha Kitoo.
Waje tu kunyesha, mumalizane.
Mom, tunaenda step by step. Number one, hukuniambia I have a dad. Haukuniambia I have a father. Inge happen by mistake ama whatever, niende nijipate kwa mikono yao mzee. Ama ikuje tu something ni happen, ama nijipate nafanya biashara zingine na yeye.
Na inge happen, inge happen.
Inge happen, unajua aje? Uko na assurance gani inge happen?
I know inge happen. Wacha God haezi allow. Pia God alikuwa side yangu by the way.
Sababu watu wengine wenye wanga wanahapeniwa na hizi, God does not exist in their lives.
He does. By the way, wacha nikwambie. Do you know what happened to your mom? Wacha nikupe story. Hebu gather that courage. Na hiyo nguvu gather. Nikwambie tu kweli.
Okay, what happened to her?
Your mom alipass when giving birth to you.
And who are you?
Mimi alikuwa mfanyikazi wake.
Iko like different.
Okay.
And that's when nilikupenda that same day uli. Na the way venye aliaga, aliacha amesema, "I take care of you."
My mom told you that?
Yes, she told me that. And I'll show you, by the way, I'll show you her pictures, everything.
Ungeniambia hivi kitambo mama, tungekuwa hapa saizi.
No, but it wasn't, it was, by the way, ikuwa happen hivi.
Mamangu ashai kuambia usiniambie? Hakukuambia. Hiyo ni that was your own decision.
Her last wish was nisikuache kwa mikono ya babako. I was only fulfilling the wishes she told me.
Why? Why was my dad a bad person?
Yes.
Okay, in which way alikuwa mbaya aje?
Mimi mama yako ndiye alisema. Alisema I trust Dickson no matter what. By the way, huyo Dickson But then he's a very big suspect na a lot of things. Mi hata namshuku sana.
A lot of things kama gani? So niambie.
No, vitu zingine sifai kubadmouth your dad.
Hiding things again.
I'm not supposed. No, I'm not supposed. Tabia zake ituhusu sisi.
Ituhusu sisi, but he is my dad.
Ituhusu.
He is my dad.
He has to prove his actions to you. I'm not playing that part. Unaona venye aliacha ameenda.
Okay, bado sasa yuko ready kuniambia.
Si nishakwambia your mom alikuacha kwa custody yangu. Ni mimi nilikulea those years zote. Baba yako alitulea miaka 2. When ulifikia 2 years ukaanza kutembea, akatutoka na akaenda.
Akaenda. Lakini sasa mbona okay, he is a bad person.
No, I'm not saying
Ananiambia my dad is a bad person. Lakini bad person ni which way? Kitu nisaidie kumuuliza.
Fanya hivi. Kitu tu tunaweza saidiana hapa, Becky, mwambie tu venye kulikuwa kuhusu mamake.
mi nimemwambia mama yake
Yeah, ameniambia it's okay.
What happened?
alimzaa tu hivi akaaga.
Umemwambia what happened?
Yes, I'm trying to convince her.
Okay, unataka kuniambia did she die out of labor pain ama did she die out of an illness?
Aya, your mom had complications kwa stomach yake, alikuwa anapata ectopic pregnancies. Wewe ndio ulisurvive. Na wewe ndio, no, I don't want to blame you. When she was giving birth.
So maybe I'm the cause why my mom died.
No, no, you are not the cause.
You are not the cause. You are not the cause.
She chose you. She said instead achuziwe yeye, alisema let me give this child a chance.
Umesikia? You are not the cause. Sheila, you are not the cause.
You are not the cause.
So sikiza tu mama yako.
Yes.
Umenisikiza?
She died while giving birth to me.
Na wacha nikwambie hiyo,
If I was never born, my mom would still be here.
Sasa wewe ungekufa sasa.
consider yourself very lucky. Si wengi wanapatanga watu wa kuwatekea. Unajua hivyo?
I know.
Si watu wengi wanapatanga mtu wa kuwachukulia.
And I never take that for granted. I never take that for granted.
You should never do that. Sheila, I'll fight for you till the end. Wacha nikwambie, no matter how
So convincing.
hata unilenge mara ngapi, I'm fighting for you till the end.
I know. Na mimi sizi, mi hakuna time itaifika upate tina kublame ama upate ile time, lakini the only thing, mom, sijai question. Nishai question any decision that umeshai make? Have I ever questioned you?
Hakuna.
Unaniambianga do this, do that, I follow, si ndio? Lakini at this point, mom, at least, mom, unge consider how I would feel. Ningekuja kufa. What if I found out from someone else?
Mi nilikuwa nimesema itafika tu siku ni open up.
Ni watu wangapi wanajua you are not my mom? Apart from hii kitu imekuja kuwa disclosed.
Do you know after I chose to stay with you nilifukuzwa kwetu.
Who else knew about it?
Nilikwambia hivyo. Niliambiwa nitoke, hawataki mzigo.
So I'm a problem in all cases.
You are not a problem because you have me. You have me.
I was the reason why you separated from your own family.
No, I won't, don't put it that way. Don't put it that way.
But that's how it is.
Sasa sijui
Mom, let's call a spade a spade, not a big spoon. Ni mimi nilifanya. Si ndio?
hata kuiweka hivyo, no. Haikuwa hivyo.
Mom, wakati you decided to stay with me, your family, your naona tukuenda kwa kina shosh na kwa kina nani, si ndio? That's the reason. Wa kureject because of me. So this means if I walk out of your life,
Mimi, I didn't care. Hiyo sikujali as long as you are okay. Hiyo haikumatter. It never mattered. No matter how many people came against me, Sheila, I stood by your side. No matter what. Aki vita zote nilipigana. Nilisimama na wewe. Unaona? That's when uliona ile siku nikikufukuza. Hata mimi nilikasirika. Ndio ukiimagine vitu za nimesacrifice na wewe. Eh? Alafu you can imagine, si ati hata mimi sikupitia pain. Trust me, I went through a lot just to keep you. Nasikia? Sheila.
at some point,
Na si ati ni juu nakuchukia.
I'm a pain. At some point, I'm a survivor. So this means I was meant to survive. I was born to survive. I was born to suffer.
No, you are not any Sheila, huoni baraka God amekupatia. Sheila, can I tell you another secret?
What?
Nikupe siri ingine. I can't have kids on my own. Mimi siwezi pata watoto. I have a blocked tube. Unasikia?
Mom,
So I had reasons enough to take you in my house. I had everything. Kukulea wewe kama mtoto wangu. Usifai kunijudge. You should not judge me. Please. Unasikia? Ufai.
don't judge.
Nishakwambia ukweli. Unaona?
I don't judge you. Don't.
Nilikuwa na choices. Ningekupeleka children's home. Unasikia? Ningekupeana, ningekutupa, but I never took that choice. Unasikia? Nikajinyima kama mwanamke, ningekuwa kwa ndoa, even though hata sijui.
Nikasema wacha nikulee. After that Liam came along and I did the same to you. Una expect you feel aje? How do you expect me to feel? Eh? Sheila, you think this is easy for me? Eh? Unafikiri hii ni rahisi kwangu? Do you think it's easy? Eh? I had a life too. Nilikuwa na life. Unasikia? Nilikuwa na maisha. But nilikulea Sheila ukafika hivi. Alafu unakuja kuniaibisha hapa kama mama. I still forgave you. Nikakuchukua hivi nikakufikisha penye uko. Sasa natafuta msaada nipeleke shule. Eh? You think this is easy for me? Naweza taka nikuwe mama. Nibebe mimba miezi 9. Nisikie venye wanawake wengine wanasikia. But I'm doing a charity work. You see the work I'm doing? Ama uoni? Yeah? Why are you doing this for me? Mbona unanifanyia hivi? Why are you doing this?
You blaming me? No, you blame. Can you blame me for overreacting?
I'm not overreacting. I'm trying to convince you. Nikuoneshe. You think I'm a bad mom, si ndio?
No, you're not.
You think I'm a bad mom?
I've never seen you as a bad person in my life. Not even for once. Not even once, Mom. Not even once.
Do you know what? Mi nilikupea chance. Nikamwambia kitu akuongeleshe. If you're willing to come back to me, ama unataka kwenda na babako.
No. No.
It's okay.
No.
Maybe it's fine.
Siwezi. I can't.
If you want to go, it's fine.
I won't. I'll never.
I'm not fighting again.
Mama, I'll never leave you.
I'm not fighting again.
I'll never leave your side. I'll never.
Sheila, I'm so done. I'm so done. Nilikwambia uko karibu home ukitaka. Umesikia? But I'm not fighting anymore. I'm tired.
Mom, time nilitoka, I never meant to punish you. No. I didn't go away just to punish you. I just wanted peace of mind. I wanted my own space. And I wish you would understand that I needed space. I needed explanations. I needed answers to my questions. Hiyo ndio kitu nilitaka. Sikutaka kukupunish. But unani misunderstand. Okay, maybe I brought problems to you. Maybe nimekuwa stubborn. I've been everything. At least now I know.
Sasa nimekwambia.
Now I know who I am. I know where I stand.
So umesikia? It's okay. Usiwahi fikiria anything else, wewe si mtoto wangu. Nimekuita mpaka jina ya kwetu. Hata kama wewe si bloodline yangu. I chose you.
I'm still your daughter.
In fact, you gave me a good name. I now I'm called Mama Sheila. Kama singekupata ningeitwa tasa. Ningetukanwa huko nje. Ningeitwa majina zote. But you came and gave me hope. Alafu hapa unataka kunionyesha nini, Sheila? Eh? Tulienda nawe kwa msitu. I went with you. Nilienda kukutafuta huko because I wasn't giving up on you. Only that nilifukuza kwa nini I'm done. You should never think that way.
I thought you were done with me. I thought that was the end of us. I thought I'll never see you again. Honestly, I thought that was the last time I was going to see you. Maybe. Just maybe.
Let's do this. Twende home. That's what I want. Mi sitaki mambo mingi. Kito, kunaanza kunyesha, I think nataka kwenda home.
Sheila, umemaliza aje?
Nenda home. Nime understand my mom. I understand her part.
Utaenda kutoroka.
And I was wrong.
Umesikizana babe? Acha tukae hapa kidogo. Acha tukae tu hapa kidogo.
Wacha tuende tu home na mom.
Mnaenda Mnaenda.
Wacha tu tuende home.
Hapo kila mtu akul down kwanza. Wacha kila mtu tu cool down. Ndio tukae down. Hebu kila mtu akul. Tulia. Tulia. Sheila, you okay? Speak. Are you okay?
Niko sawa.
Becky, are you okay?
I'm trying to process kidogo tu.
Process, process, ukimaliza uniambie.
Kito, if unaweza tuallow tuende home, please.
Mnaenda, mnaenda. Na walau mnaenda.
What else do we need? Tunataka nini ingine tumebakisha? Like
Sikiza, na walau mnaenda sasa. Don't rush. Don't rush.
We?
I wish singemtrigger. I just wish kila kitu ingebaki venye ilikuwa. I just wish inge happen venye ili happen.
Becky, cool, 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 Becky.
Nauliza aje? Kwa nini, why does doing good hurt so much?
Becky.
Kito, kuna mahali nilikosea ama ni nini?
Yes, tulia Becky. Hakuna mahali ulikosea. Maybe Mungu alipitia kwa hii kitu mtoto akuje kujua ukweli, Becky. Take it easy. I know it has been very hard. It has been very hard. But please, take it easy. Nakuomba tu. Take it easy. Please, I beg. Take it easy. Becky, take it easy. Tunapata?
Unajua ile time Sheila alipotea Kitoo, unajua kuna saa nilishikwa na mawazo.
Ukasemaje?
I just pia mi ilifika mahali nikafeel tu pia mi niende. Yani I just go away.
Uende wapi?
I'm tired. And then nimechoka.
But what I can request you, naomba u understand this the situation. Naomba u understand. So ushamwambia, ushakubali utakaa na Becky.
Sijaikuwa na doubt about her. From the way I told you kutoka mwanzo, I don't wanna punish her. I just wanted answers.
So umeelewa venye mambo Utamsumbua.
Yes, it's okay. Kila kitu. No, I won't.
Promise.
I promise I'll never do that.
Ya kuhusu babako.
Kuhusu babangu sasa, like huyu mtu amekuja from nowhere, anakuja kuinterfere. Mi nasema is the cause of most pain in our lives. 'Cause kama ange stick by us, angekuwa imefika at this point.
Sijui simu yako makasi na uniunlockie.
Kama angefika, like ange abandon my mom, hii point ingekuwa imefika hapa. You know why? Because maybe my mom angekuwa stable. Na angekuwa ana suffer. Like mama may suffer a lot and I know that. So about that man, I want nothing to do with him. Absolutely nothing. Nothing.
So umeagree na mama?
Yeah.
Do you have anything to tell your mom? Just anything.
Mom. Mom.
Mwambie tu kitu, mfesu mwambie.
Mom, number one, I'm sorry for everything. Everything. I mean everything. I can't mention it. It's just a lot. I know maybe kuna zingine nilikuwa nafanya intentionally, kuna zingine nilikuwa nafanya with arrogance. Maybe. But mom, I'm sorry for everything. Sorry for punishing you. Yeah. Sometimes, like yesterday, tukiwa kwa nyumba, you requested something. Uniambia unataka nikuwe open na wewe. Si ndio? Lakini tena wakati nilikam leo kurun away. Sikuifanya hivyo ati juu ya mom sikutaki ama nini. It was just nilikuwa nataka peace of mind. I never wanted to punish you. But mom, I'm sorry for triggering you. Sikumean. Vitu zingine nilikuwa nafanya out of arrogance, but this one, I never meant it this way.
Yeah, ndio nakwambia even me too. Kuna venye na pia na feel guilty. So like nakwambia tu pia me I'm sorry.
No. Hufai kuwa guilty. You shouldn't be guilty about anything. You shouldn't be guilty about anything. Okay? Nothing should make you feel guilty. You're not guilty. In fact, if there's someone to be blamed, it's me.
Na kuna mtu wa kublemiwa hapa, makosa hii hufanyika. So you just forget everything and we just move on. You mean I'm not coming back.
So mko sawa?
Yeah.
Yeah, we are good. Twende home.
Yeah, we're good.
Naweza wacha. Yeah, we are good.
Yeah, we're good.
Mko small. Yeah, mko small. Simama. Okay, me what I can say. Hata kama umejua sio mama yako, respect her.
I do. In fact, that makes me respect her even more.
Okay? Continue respecting her.
Even more.
Najua umekuwa mama mzuri kwake. Keep it up. It's okay. Sitaki, mimi nataka uende shule usome. Sawa? Monday enda shule, ukifika shule forget about everything. It's okay? Sahau kila kitu.
And this is the reason
Focus on your books. I think nishakuadvise.
Kito, this is the thing nakwambia, nikienda boarding ita affect. I don't wanna leave her. Sitaki kumwacha because of everything.
Tulieni tu. Tulia tu.
Can't.
Becky, tulia.
Siwezi mwacha.
Tulia Sheila. Tulia.
I don't wanna leave her. I wanna stay by her.
It's okay. Nataka tu let me congratulate for the time I've been with you. Mungu awabariki na azidi kuwabariki. Kumbuka kuna mission iko mbele ya kutafuta wazazi wa huyu mtoto. Sawa? Sheila, just give me humble time. Usiende upotee.
I won't. I won't, I promise.
Kama umepromise mom, nisisikie umetoka tena.
I'll never do that again.
I will give up on you.
I'll never do that again.
It's okay.
Yeah.
I will also give up on you. Take good time. Ongea na mamako, muelewane nyi wenyewe mjue venye mtakaa. Sawa? It's okay, thank you. Mungu awabariki na awabariki kabisa, sawa? Becky, usikuwe na hard feeling, sawa?
Right, sawa.
Sheila, respect your mom, sawa? Kama kuna kitu yote itakuwa better call me na uniambie Kito iko hivi na hivi. Sawa? Sina lingine, acha niwa release tu muende. Nipe mic zangu na muende nyumbani. I wish you all the best. Bye. Enda, wacha tu waende tu. Endeni tu, enda. Endeni. It's okay, whichever time I've been watching at Kito Smart KE TV, if there's something nimefanya vibaya, I did wrong, by the forgive me. I normally seek for forgiveness. Hata kama nimekosa ama sijakosa, juu maybe nimekuudhi pale. I personally Kito na siwezi jua nimekuudhi. But let them go. Kama wamesikizana, let them go. If you have something to comment manze, comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi. Tumefanya vibaya ama tumefanya vizuri? Mimi nimesema thank you na tukutane next time. Peace, love and unity. Bye bye.